Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walijua lako lako ni rahisi, ni kujisajili kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo la alama la kengele limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila shaka acha habari zetu tuzianzie huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama kawaida yetu. Leo hii ni tarehe 26 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2025. Mapambano yameweza kuripotiwa makali huko Bijabo katika Haut Plateau. Kabila arejea Kenya kwa sasa hivi tunapoongea, yupo mjini Kenya pamoja na Maitre Moise Nyarugabo. Ndayishimiye yuko Kinshasa kwa sasa hivi, na mengine mengi tutakuelezea katika habari hizi. Hacha moja kwa moja tuende kwenye uwanja wa mapambano. Habari zinazotufikia zinasema ya kwamba leo hii kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya jeshi la Twirwaneho M23 ambao wanakabiliana vikali na jeshi la taifa likiungwa mkono na jeshi la Burundi, jeshi la FDLR pamoja na kundi la Wazalendo. Habari zinasema ya kwamba makundi ya jeshi la Warundi ambao walikuwa wanavuka wakitoka Burundi, wakivuka kwenye Lake Tanganyika wakipitia Cibitoke na kufika maeneo ya Swima na maeneo ya Makobora. Makundi hayo yameweza kupanda hadi huko Gihamba na wengine kuelekea huko Bijabo. Kwa sasa habari zinasema ya kwamba wale ambao wamepitia njia ya Bijabo ndio waweza kupambana vikali na kundi hili la jeshi la Twirwaneho. Ni mapambano ambayo yameanza asubuhi na mapema hadi saa hizi tukirekodi hizi habari, mapambano yanaendelea. Habari zinasema ya kwamba hawa Warundi ambao wanapambana huko na Twirwaneho ya Wanyamulenge pamoja na jeshi la M23. Habari zinasema ya kwamba kundi hili la Warundi linaongozwa na Lieutenant Nyamusaraba Mnyamulenge anayejiita Colonel kwa sasa, yeye ndiye anaongoza vikundi hivyo akiwa na Mnyamulenge mwingine ambaye anaitwa Cowboy. Hao ndio wanaongoza jeshi hilo la Burundi, FDLR na Wazalendo na FARDC ili waweze kushambulia maeneo ya huko Bijabo wakielekea Minembwe. Lakini hatujajua matokeo kwa kuwa vita bado inaendelea. Tukijua matokeo tutakuja tukutangazie moja kwa moja hali ilivyo kwa sasa. Na katika makundi haya ya FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi ambao wameshambulia wamepitia njia moja. Kuna njia moja ambao wamepitia huko Bijabo wakielekea Bijabo, wengine wameelekea mahali yanayojulikana kama Kumukarati. Na tukitoka kwenye uwanja wa mapambano, habari zingine ambazo zinaendelea kusemwa sana huko kwenye vyombo vya habari na kwenye vyombo kwa waandishi wa habari tofauti ni habari zinasema ya kwamba Kabila baada yake kuongolewa mamlaka na kinga ambaye alikuwa amepewa na katiba ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kama rais mstaafu. Kulingana na katiba ya Kongo inasema ya kwamba rais mstaafu anapewa kinga na anakuwa depute a vie, senateur a vie tafadhali. Baada ya kuongolewa kinga hilo, ameweza kutangaza kuwa atarejea. Kwa sasa habari tunazo zinasema ya kwamba Kabila ameweza kuwasili, Joseph Kabila Kabange ameweza kuwasili hapo mjini Goma. Kwa sasa yuko Goma kama vile ilivyotangazwa na msemaji wa AFC kundi la kijeshi Bwana Colonel Willy Ngoma ametangaza kuwa wameweza kumpokea akiwa pamoja na mwanasiasa aliyekuwa senator Bwana Maitre Moise Nyarugabo. Wote wamewasili hapa mjini Goma. Kinachoshangaza wengi ni kuona vile Kabila alivyopigana na kundi la M23 mnamo mwaka wa 2013 na kuweza kuvurusha kundi la Bwana Sultani Makenga. Kwa sasa wanajeshi ambao wanalinda usalama wake ni wanajeshi wa Makenga, ambapo yeye ndio wameweza kumlaki hapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na majeshi ambayo yako nyuma yake ya kumlindia usalama ni majeshi ya M23 ambaye aliyevurusha waliyepigana kwa miaka ya 2013 ama 2013 hapo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na lingine la kushangaza ni kile alikuwa na shitumu M23. Kwa sasa madai ya M23 yamebadilika kuwa madai ya Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange. Kwa sasa habari hivyo ndivyo ilivyo. Mbeleni ilikuwa imesemekana ya kwamba Rais mstaafu Kabila Kabange ameweza kuwasili mjini Goma, lakini haikuweza kuthibitishwa na yeyote upande wa serikali wala upande wa jeshi la taifa ama upande wa jeshi la M23 AFC. Kwa sasa imekuwa ukweli kwa kuwa imetangazwa na Kanali Willy Ngoma. Jambo lingine ni aliyekuwa rais vice president wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Azarias Ruberwa ameweza kutangaza akiwa huko Marekani kwa kuwa raia wa Sud Kivu ama waliokimbia Sud Kivu na Nord Kivu, hii ni wakati wa kurudi nchini kwao. Hayo aliyatangaza wakiwa kwenye matanga ya gavana aliyeaga dunia ambaye alikuwa ameteuliwa na kundi hili la M23 AFC Twirwaneho, wakimteua kama msimamizi wa gavana, makamu wa gavana wa Sud Kivu Bwana Juvenal Gasinzira Gishinge. Kwa sasa habari zinasema ya kwamba yeye huyu Azarias Ruberwa anawahimiza Wakongo ambao waliokimbia Nord Kivu na Sud Kivu kurudi nyumbani, na watu wanajiuliza mbona anatangaza hayo wakati Kabila amerudi na rafiki yake wa karibu Bwana Moise Nyarugabo wameweza kutangaza na kurudi humo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kama tuikumbuke ya kwamba Joseph Kabila alikuwa akishtakiwa na nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuwaunga waasi wa M23 Twirwaneho AFC kwa ujumla mkono, lakini alikuwa akikanusha madai hayo. Kwa sasa ni kama ameonyesha msimamo wake wa kisiasa kwa kuwa anawaunga mkono kwa kuwa ameweza kurudi huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika maeneo wanayoyamiliki waasi hawa wa AFC. Sina la ziada hapa, ndipo nimetamatishia yale ambayo nimekuandalia kwa sasa hivi na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Congo Yetu News TV. Asante sana.